Habari za Jumapili na kukaribisha tena AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ya Disemba 18, 2016 ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wake wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema wingu latanda kigogo kung'olewa NIMR. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Rais Dr. John Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa tiba na magonjwa ya binadamu NIMR, Dr. Mwele Malecela. Uteuzi huo umetenguliwa ikiwa ni siku moja tu baada ya Dr. Mwele kutangaza matokeo utafiti wa homa ya Zika aliyosema ulifanywa na NIMR kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Sayansi za Afya Bugando KUHAS hivi karibuni. Katika matokeo hayo aliyotangaza Alhamisi hii, Dr. Mwele alisema asilimia 43.8 ya watoto wachanga 80 kati ya watu 533 ambao walichukuliwa sampuli na kupimwa wamegundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya homa ya Zika. Alisema utafiti uliofanywa na Taasisi ya Taifa Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Kanisa Katoliki Bugando hivi karibuni umethibitishwa kuwepo kwa tatizo hilo. Matokeo hayo yaliibua mkanganyiko serikalini na juzi ilimlazimu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu kutoa taarifa kwa vyombo vya habari ya kumuita Dr. Mwele ofisini kwake ili atoe ufafanuzi wa utafiti huo. Baada ya Ummy kupewa ufafanuzi katika kikao chao cha ndani, pia alizungumza na waandishi wa habari na kuwataka Watanzania kutokuwa na hofu kwa sababu haijathibitishwa kuwepo kwa virusi vya Zika hapa nchini. Alisisitiza kuwa matokeo yaliyotangazwa na Dr. Mwele ni utafiti wa awali na wizara yake ndiyo yenye mamlaka kutangaza matokeo hayo baada ya kupimwa tena kupitia vipimo vilivyothibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Licha ya kutoa ufafanuzi wa matokeo ya utafiti huo katika kikao cha ndani, lakini saa 5 usiku wa juzi mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa alituma taarifa kwa vyombo vya habari iliyohusu Magufuli kutengua uteuzi wa Dr. Mwele. Hata hivyo, taarifa hiyo ya Ikulu haikufafanua sababu za kutenguliwa kwa uteuzi wa Dr. Mwele, lakini kumekuwa na hisia kwamba pengine taarifa utafiti wa Zika ndio iliyomgharimu nafasi yake, huku wengine wakimtetea kuwa yeye hakutangaza kuwepo kwa homa hiyo bali alitangaza matokeo utafiti wao. Mtanzania Jumapili ilipomuuliza Msigwa kwa simu sababu za Rais Magufuli kutengua uteuzi wa Dr. Mwele, alijibu kwamba hajui sababu kwa kuwa rais ndio mwenye mamlaka ya kuteua na kutengua. Baada ya Dr. Mwele kutenguliwa, Msigwa alituma tena taarifa ya uteuzi kwa vyombo vya habari jana kuwa Rais Magufuli amemteua Profesa Yunus Mgaya kuziba nafasi hiyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Tukiangalia habari nyingine, nasema Makonda ajibu mashambulizi, na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania inasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amejibu mashambulizi yaliyotokana na mjadala wa mamilioni ya fedha anayoyatoa kupitia misaada anayoiahidi kwa wananchi. Akizungumza na Mtanzania Jumapili jana katika viwanja vya Leaders vilivyopo Kinondoni, Dar es Salaam, alisema watu wanaohoji fedha anazozitumia kusaidia wananchi ni vichaa, wajinga na haiwahusu. Anayehoji ni mjinga, ni kichaa asiyejua kuhangaika na shida za watu, anajifikiria yeye ni vichaa na wajinga, badala ya kuhangaika kwanza namna gani tunamsaidia mtu, wao wanaanza hela imepatikanaje? Kama wewe huna huruma na watu wengine hawana huruma. Kwa sasa Makonda amekuwa mjadala katika mitandao ya kijamii baada ya kutimiza ahadi yake ya kutoa misaada iliyogharimu shilingi milioni 164. Makonda aliyejipambanua kama kiongozi mwenye wepesi wa kuwafikiria wananchi kwa kuwatatulia kero zao, hivi karibuni alifanya ziara siku 10 katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na kusikiliza kero za wananchi, ambapo aliahidi misaada ikiwa ni sehemu ya utatuzi wa kero zinazozikabili jamii. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Na tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema mkemia mkuu asimulia mikasa vipimo vya DNA. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini pia mchaka mchaka urejesho shuleni asema Waziri Samia, na pia kuna habari inayosema gari la mbunge la gonga na kuua. Zote ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Mtanzania, na unaweza kuendelea kuzisoma habari hizi Kwa undani zaidi. Tukiliangalia kwa siku ya leo gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Ma- DC hatarini kutumbuliwa, wapewa siku 14 tu hadi Disemba 30 mwaka huu. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo inasema wakuu wa wilaya, Ma- DC na wakurugenzi nchini ambao hawajakamilisha kutengeneza madawati yatakayokidhi idadi ya wanafunzi katika shule za maeneo yao wamepewa siku 14 kukamilisha kazi hiyo. Imeelezwa kuwa wanafunzi watakapofungua shule lazima wakae kwenye madawati hayo. Wakuu wa wilaya na wakurugenzi watakaoshindwa kutimiza agizo hilo hadi ifikapo Disemba 30 mwaka huu watakuwa wamejifukuzisha kazi wenyewe. Aidha, wametakiwa kuhakikisha wanafunzi wote waliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza mwakani wanaanza masomo yao kwa awamu moja badala ya awamu mbili tofauti. Agizo hilo lilitolewa jijini Arusha jana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akizungumza na watumishi wa wilaya ya Arumeru katika ziara yake ya kikazi mkoani Arusha. Aliagiza kuwa wilaya na wakurugenzi wote nchini kuwa hadi Disemba 30 mwaka huu wilaya zote zenye upungufu wa madawati ziwe zimeshakamilisha. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo nasema CCM washinda meya, naibu meya Kigamboni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo inasema Magufuli amteua Profesa Mgaya bosi NIMR, lakini pia baba angua kilio kwa RC. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Yanga jana ilirudi kileleni kwa msimamo wa ligi kuu bara baada ya kuifunga Ruvu Shooting mabao 3-0. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Mgaya bosi mpya NIMR, Dr. Malecela atumbuliwa, mambo manne yatajwa kujificha katikati ya mabadiliko hayo. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe nasema wakati maoni mbalimbali yakiendelea kutolewa kuhusiana na uamuzi wa Rais John Magufuli kutengua nafasi ya Dr. Mwele Malecela katika nafasi ya ukurugenzi mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR na badala yake kumteua Profesa Yunus Mgaya kuongoza nafasi hiyo, imebainika kuwa yapo mambo takribani manne yaliyojificha katikati ya mabadiliko hayo. Taarifa ya Ikulu kuhusiana na kutumbuliwa kwa Dr. Malecela zilianza kusambaa juzi mishale ya saa 5 usiku, na jana kuanzia mishale ya saa 3 asubuhi zilienea taarifa nyingine kutoka kurugenzi ya mawasiliano Ikulu kueleza uteuzi wa Profesa Mgaya katika nafasi ya ukurugenzi wa NIMR kuanzia hiyo jana. Ingawa taarifa ya Ikulu haikueleza sababu za mabadiliko hayo, lakini iliaminika kuwa mkanganyiko kuhusiana na taarifa za kuwepo kwa ugonjwa wa Zika nchini zilizoanza kutolewa na Dr. Malecela kabla serikali haijakanusha muda mfupi baadaye kupitia kwa waziri anayeshughulikia afya Ummy Mwalimu ni miongoni mwa sababu inayotajwa na wengi. Kabla ya kuteuliwa kumrithi Dr. Malecela, Profesa Mgaya alizaliwa Julai 27 mwaka 1957. Aliwahi kuwa katibu mtendaji wa tume ya vyuo vikuu TCU, nafasi aliyoondolewa na Rais Magufuli Mei 26 mwaka huu. Wakizungumza na Nipashe, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya uongozi waliotaja mambo manne yaliyoko katikati ya mabadiliko hayo kuwa ni athari za kutekeleza katika kuzingatia sheria wakati wa kutekeleza majukumu ya taasisi muhimu kama NIMR, umuhimu wa subira kwa kila binadamu uliomrejesha Profesa Mgaya kwenye nafasi ya juu ya taasisi nyingine nyeti, utekelezaji kivitendo na kauli mbiu ya hapa kazi tu, na kutumbuliwa kwa mtu mwingine kutoka katika familia ya waziri mkuu mstaafu na pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ni baadhi ya mambo yaliyotajwa katika mijadala ya wengi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele lakini inaendelea katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe inasema ukweli kiwanda kilichogeuzwa kanisa Arusha, ajira 280 zadaiwa kuota mbawa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema wakati taarifa za kuwepo kwa kiwanda kilichogeuzwa kanisa mkoani Arusha zikiendelea kuwashangaza wengi na baadhi kuingia shaka juu ya ukweli wake, hatimaye imebainika kuwa ni kweli jambo hilo limetokea, huku wahusika wakitoa ufafanuzi unaoashiria kwamba taratibu zote zilifuatwa. Disemba 3 mwaka huu, akizungumza katika mkutano mmojawapo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyekuwa katika ziara ya kikazi mkoani Arusha, meya wa halmashauri ya jiji la Arusha Kalisti Lazaro alishauri serikali kuangalia namna kuvifufua viwanda vilivyokuwepo na kubadilishwa matumizi, lengo likiwa ni kufanikisha dhamira ya serikali ya awamu ya tano ya kuimarisha uchumi wa viwanda. Katika ushauri wake huo ndipo Lazaro alipofichua kuwepo kwa kiwanda kilichogeuzwa kanisa na sasa watu wangali wakitumia jengo lake kwa ibada badala ya kutimiza lengo la kuzalisha bidhaa na kutengeneza ajira. Lazaro hakukitaja kiwanda hicho wala mahala kilipo. Alitaka wamiliki walioshindwa kuviendesha viwanda wanyang'anywe badala ya kubadili matumizi. Meya Lazaro alisema hayo baada ya kupewa nafasi ya kusalimia wananchi kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha wakati wa mkutano wa Waziri Mkuu Majaliwa. Baada ya kupata ufafanuzi wa Lazaro, Nipashe alitafuta uongozi wa kanisa la Zion City na kuhoji swala hilo. Mkuu wa kanisa hilo Mchungaji Paul Sule alisema walifuata taratibu zote katika kukinunua kiwanda hicho na kupata idhini ya halmashauri wakati wakibadili matumizi kutoka kiwa kiwanda hadi kuwa nyumba ya ibada. Mchungaji Sule alisema alinunua majengo ya kiwanda hicho mwaka 2001 kutoka kwa raia mmoja wa Ujerumani aliyejulikana kwa jina moja la Alpha. Hata hivyo, Mchungaji Sule alikataa kutaja kiasi cha fedha kilichotumiwa na kanisa lake kutoa majengo ya kiwanda hicho na kukigeuza nyumba ya ibada. Akieleza zaidi, Mchungaji Sule alisema kuwa baada ya kukamilisha ununuzi wake kutoka kwa mmiliki wa awali, kanisa liliwasilisha maombi ya kubadilisha matumizi kwa iliyokuwa halmashauri ya manispaa ya Arusha ambayo sasa ni jiji, na ombi lao lilikubaliwa, hivyo na kuwapa fursa kuendelea na shughuli za kanisa. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema Majaliwa washukia polisi vibaraka, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3, lakini pia washitukia ushuru bandia ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema Makonda ashusha rungu, walimu kicheko tu. Na katika habari ya michezo kuna habari moja hapo inasema Msuva Yanga wote kileleni. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini pia tukiliangalia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema taharuki, bibi harusi atelekezwa kanisani, waliochanga wang'ang'ania sherehe bila maharusi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine tukiangalia katika ukurasa wa mbele inasema mzee wa upako asisitiza kifo kwa waliomwandikia. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo, na unaweza kuendelea kusoma habari hii kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo zinasema Zika yapelekea kilio kwa familia ya Malecela. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Jambo Leo. Lakini Samia aagiza Jumamosi ya pili kila mwezi iwe ya mazoezi. Ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Tukiziangalia habari nyingine zinasema wapendekeza mikopo walimu wa sanaa pia ifutwe, na pia kuna habari inasema pacha waliozaliwa wameungana. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Ndanda kuizuia Simba kurejea kileleni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini pia kuna habari inasema Sugu apata ajali ya ua mwanafunzi. Ni zote ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Jambo Leo na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia pia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa kwa mbele kuna habari zinazosema saa 48 zilivyotikisa ni kutokana na aliyekuwa mkurugenzi wa NIMR kutangaza kuwepo kwa ugonjwa wa Zika. Rais akatengua nafasi yake usiku na kumtangaza mbadala wake asubuhi. Wasomi wachambuzi watoa maoni yao kuhusu matamko na hatua zilizochukuliwa. Ni habari kubwa kwa siku ya leo hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema gari la Sugu la ua yatima aliyefaulu. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema baba yake msaidizi wa Mbowe ayangukia serikali. Pia kuna habari inasema rufaa ya mtoa gerezani diwani wa Chadema, na Maalim Seif asema kama JPM hataki mikutano abadilishe sheria. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwa siku ya leo katika kurasa kwa mbele kuna habari inasema Majaliwa aibua mazito Arumeru, aagiza sioendeleza mashamba wanyang'anywe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Habari nyingine zinasema Gari la mbunge Sugu la ua dereva wake mbaroni, polisi waendelea kumhoji. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia JPM amteua Profesa Mgaya mkurugenzi mkuu wa NIMR, shaka kuwasha moto siku 8 Kagera, lakini halmashauri zapewa siku 90 kurejesha maeneo ya michezo. Lakini pia kuna habari nyingine zinasema RC Ruvuma hapa siku 3 wanunuzi wa korosho, Yanga ya kamata usukani. Ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Majira na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele imeandika Malecela pigo tena, Rais Magufuli aendelea kuitumbua familia yake, Zika ya mua bosi NIMR usiku. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema JPM azusha hofu mpya CCM, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini wachapana kupinga jina la Dr. Shein ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa huu ambao gazeti linasema Samia atangaza mazoezi ya lazima nchi nzima, Chadema asema huu ndio dikteta tunaosema. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema Yanga Sport Club yaishusha Simba Sport Club. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mikasa peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mikasa. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Sport Starehe pamoja na Mwanaspoti, ambapo gazeti la Sport Starehe katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema unaijua unaisikia, hawa ndo Yanga, Msuva ng'ari ng'ari, mchawi mweusi apukutika jioni jioni. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Sport Starehe, na unaweza kuendelea kusoma habari hii kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Lwandamina atoa tamko zito, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Ya Mtibwa unayajua, Simba hasira imepitiliza, Ndanda sijui. Na habari nyingine sema mgana wa Simba unamtaka, ni habari hiyo nyingine. Na pia kuna habari za kimataifa zinazosema Costa aikita zaidi Chelsea kileleni, Man City dhidi ya Arsenal leo saa 1 usiku. Lakini pia kuna habari inasema punda afe mzigo ufike, ligi kuu England leo Jumapili Disemba 18, 2016. Na pia kuna habari nyingine inasema utachana mkeka. Zote ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Sport Starehe. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Sport Starehe kuna habari inayosema wamejikalalia Chelsea wana kila sababu ya kushangilia kwa sasa, kwani wanaongoza ligi kuu England huku wakiwa mbele kwa pointi 9 dhidi ya Liverpool wanaowafuatia. Habari nyingine inasema Amerikani majanga, Dele Alli almanusura. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Sport Starehe, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linasema kwa siku ya leo Simba na Yanga Januari 10 hakuna namna. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema huko Mtwara Simba mzuka sana, unaambiwa Yanga kama kawa mwanangu. Habari nyingine inasema sikia hilo mkutaruni, lakini pia Wenger China anayetaka aende tu. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa 16 wa gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema Chelsea ya mchezo mchezo yashinda mechi 11 mfululizo, Costa Moto. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com, lakini kwa habari nyingi zaidi unaweza kuungana na mimi kwa siku ya kesho. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.